Wanafunzi wa kijiji cha Marwa kata ya Ruvu wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro wanakabiliwa na changamoto ya upungufu mkubwa wa madarasa. Kutokana na changamoto hiyo, zaidi ya wanafunzi 140 wanalazimika kutumia vyumba vinne vya madarasa wakifundishwa na mwalimu watatu. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Lesirai Tendwa Banaba amesema pamoja na upungufu wa madarasa wanakabiliwa pia na upungufu wa walimu. Amesema kutokana na upungufu wa madarasa, wanafunzi wa darasa la saba wanalazimika kutumia ofisi ya walimu kama darasa.
Lakini tunavyo vyumba vinne tu. Hivyo imebidi basi, kutokana na agizo la afisa elimu wa mkoa la kuwa wanafunzi darasa la awali hususan wasisomee nje, imebidi tuwaingize kwenye chumba kimoja na darasa la saba waje tuwaingize kwenye ofisi. Kwa hiyo tunakaa pamoja chumba kimoja cha ofisi na wanafunzi wa darasa la saba wanasomea hapo hapo.
Imekuwa ikiathiri vipi sasa ufundishaji kwa jumla?
Inakuwa inaathiri ufundishaji kwa asilimia kubwa, kwa sababu darasa moja wanashare, madarasa mawili wanashare chumba kimoja cha darasa. Kwa hiyo mwalimu anapofundisha upande mwingine pia wanakuwa wanafunzi wanasumbua. Na ukizingatia kutokana na uhaba pia wa walimu hapo hapo, darasa lingine linawezekana likakosa mwalimu karibia ikapata vipindi viwili tu kwa siku badala ya vipindi 9 kama sheria inavyosema au ratiba ya vipindi.
Kwa hiyo idadi ya walimu mnayo wangapi na utaratibu unakuwaje?
Idadi ya walimu tunao watatu kwa sasa ambao wote ni wanaume.
Sasa kwa mfano darasa lile lenye madarasa mawili, darasa hili likiingia utaratibu unakuwaje sasa?
Darasa hili mwalimu akiingia kwenye hicho chumba inabidi awanyamazishe kwanza darasa moja ili aweze kuongea kufundisha upande mwingine. Akimaliza anahamia upande mwingine. Na kwa sababu tunalo darasa la awali mpaka darasa la saba, mwalimu mmoja anatumika kama darasa la kwanza na la pili tu. Walimu wawili ambao ni mwalimu mkuu na mwalimu mkuu msaidizi wake wanakuwepo kuanzia darasa la tatu mpaka darasa la saba.
Hata hivyo, ofisa tawala wilaya ya Same Sospeter Magonera amesema serikali ya eneo hilo inatambua changamoto hizo ila imejipanga kutenga fedha za ujenzi wa madarasa mengine. Aidha, amesema upo mpango wa kuwapangia walimu wapya katika shule hiyo pindi wilaya hiyo ikipokea walimu walioajiriwa na serikali hivi karibuni.
Tunakubali kwamba sasa hivi kuna upungufu wa walimu, lakini na nyinyi ni mashahidi, mmesikia serikali imechukua hatua mbalimbali ikiwa pamoja na kuajiri walimu wapya. Ajira zimeshatangazwa. Mheshimiwa Rais kwenye sherehe za wafanyakazi tarehe 1 Mei Mosi mkoani Kilimanjaro kitaifa amesema kuna ajira 52,000 zimekwisha kutangazwa. Kwa hiyo tunaamini hilo tatizo muda sio mrefu tutakuwa na walimu wa kutosha shule ya msingi Marwa hapa.
Uchache wa madarasa ule mkuu.
Uchache wa madarasa upo, ni moja kati ya changamoto ambazo zimepitia kwenye vikao vyetu vya halmashauri, na tunajaribu kutenga bajeti kwa ajili ya ujenzi wa madarasa hayo. Na hapa tulipo, diwani wa hapa Ruvu ni moja kati ya madiwani ambao ni very vibrant kwenye halmashauri, lakini pamoja na changamoto kwamba ni moja kati ya maeneo ambayo yana wafugaji wengi, na lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba jamii za kifugaji vijana wao wanakwenda shule. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo tunayaangalia kwa kipaumbele cha pekee.